Mwimbaji mahiri na rais wa bendi ya muziki wa dansi ya Mashujaa Wana Kibega Charles Baba anatarajiwa kufanya utambulisho maalum wa video ya wimbo wa Risasi Kidole jijini Dar es Salaam. Charles ambaye ndiye aliyeutunga wimbo huu akishirikiana na rapper Ferguson na mpigaji tumba Mohamed Soud amesema kuwa amepanga kuutambulisha wimbo huu katika onyesho lao maalum la kuvunja jungu. Aidha, Charles amesema wimbo huu utakuwa na sura mpya ili kuwapa uhondo mashabiki wake, maana watapata burudani ni siku moja baadaye Ramadhani itakuwa imeanza.
Jump and shout, scream out loud. Can't wait for tomorrow.
Rapper Nazizi pamoja na Cannibal sasa wamesaini mkataba na kampuni mpya inayojishughulisha na kusambaza kazi za wasanii katika kupanua wigo wa biashara zao za muziki. Kampuni hii pia inaambatana na wasanii wengine wakali wa nchi hiyo kama vile Camp Mulla, Jimmy Gait, Kidum na wengine wengi, na si tu ndani ya Kenya bali hata nje ya mipaka ya nchi hiyo. Nazizi ni mmoja kati ya waanzilishi na marapa bora wa kike katika Afrika Mashariki, wakati Cannibal naye kutoka pwani ya Kenya, Mombasa, akiwa ni mwanamuziki mkongwe na anayefanya vizuri hadi hivi sasa kutoka kipindi cha nyuma ambapo alikuwa anafanya muziki na kundi la Ukoo Flani Mau Mau. Hongereni sana Nazizi pamoja na Cannibal.
You're my hero, smile on your face shows no more sorrow.
Time and time again, I've been thinking about
Mwanasiasa mkongwe Bidandi Ssali ambaye ni baba mzazi wa msanii Bebe Cool amekwea pipa kuelekea jijini Bangkok nchini Thailand kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Katika safari hiyo, Ssali ameambatana na mkewe Suzan Ssali pamoja na daktari wake Archilles Katamba baada ya kulazwa siku kadhaa katika hospitali moja jijini Kampala. Kabla ya kusafiri, Ssali ambaye aliwahi kuwa waziri wa serikali za mitaa aliimbiwa wimbo wa kupongezwa kwa kutimiza miaka 75 kabla ya kupandishwa kwenye ndege na kuanza safari. Get well soon, Mr. Ssali.
No matter where, yakufuba nkulinde lindeko gwe.
Kundi la P Square ambalo hivi karibuni limempoteza marehemu mama yao mzazi Mama Josephine Okoye wamejitokeza hadharani kuzungumzia juu ya marehemu mama yao. Peter ambaye ni kaka wa pacha mwenzake ameeleza kuwa kamwe hawatomsahau kwa jinsi mama yao alivyoweza kuwapa sapoti kubwa na ndiye pekee ambaye atabakia kwa mfano wa kuigwa hadi walipofikia hivi sasa. Peter alikumbushia kuwa mama yao alikuwa na kawaida kuwatorosha usiku kuweza kuhudhuria maonyesho ya muziki, wakati huo baba yao akiwakataza kutojihusisha na masuala ya muziki, akiwasihi wakazane na elimu. Mpaka hivi sasa marafiki, ndugu, wanavyuo, wanamuziki nyota na wadau mbalimbali wameendelea kulitembelea kundi hilo nyumbani kwao eneo la Omole Phase 1 ili kujumuika na kuwaliwaza wafiwa hao katika kipindi hiki cha msiba.
Loving is real. Within my heart, there's nobody else.
Hello, East African. This is Kidum all the way from Burundi. You are watching E-Newz on East Africa Television. Achia hapo hapo. Nakuomba please ubaki nami. Woo!
Kwa kweli picha ni nzuri sana, zinavutia, salamu ni nyingi sana zimemiminika mno katika E-Newz. Nashukuru sana wana Afrika Mashariki kwa kutuma picha zenu nzuri na salamu, kwa kweli nafurahi sana. Okay, ni mimi Dominic Nyalifa. Basi katika salamu zetu kuna brother hapa yuko saloon anasema EATV bab kubwa, kazi njema kaka, big up sana mkubwa. Na mimi nasema asante sana. Na kuna mababy drama na washikaji hapa wanasema Tanzania wote mjambo, si hatujambo, tunapenda kusherehekea harusi na dada yetu Kijakazi. Hongera sana dada Kijakazi na Abdulwaswamadu, ilini utaoa? Kijakazi yupi sasa jamani, si kwa Afrobeat. Okay, kuna washikaji wengine hapa wanasema Tanzania mambo domi, huu mzima upo na wanyamwezi wako hapa waitwao Mwendo Unit, unapenda kuasa wa Afrika Mashariki hasa vijana kama sisi, ndio channel yetu ya kileo. Hala 5 nasema big up sana. Na kuna jamaa hapa yuko beach kweli mshikaji wenu hatujui. Hala to all people watching ATV, na wapa hi Bable, Abdul, Farhat, Fizo, Habiba, Mudi, Ali na wote, keep watching ATV. Mshikaji wangu sana, nashukuru sana, natumaini sana zimewafikia. Okay, katika burudani yetu ya video Hala 5 tucheki hapo mshikaji.
Hi East Africa, langu jina ni Charles, nipo na wanyamwezi wangu hapa, nipo na Gati, nipo na baba hapa, nipo na Bablaki. Tunacheki East Africa E-Newz, burudani sehemu ya maisha.
E-Newz imeletwa kwenu.